Katika kabila hili hapo wanaume kazi yao ni kulea watoto, lakini pia wanaume kazi yao ni kupika chakula tu. Yaani masuala ya ulinzi wa familia, masuala ya utafutaji yote yanaangukia kwa wanawake. Oya hii hapa ni hatari sana, jamaa kutoka town anajikuta pa katika hili hapa kabila. Ni katikati ya bonge la msitu mzee unaambiwa. Oya we sema nami katika hapa mzigo nami storyteller wako Eli. Fanya kusubscribe hii hapa channel ya E7 Pass kwa kugusa button iliyoandikwa subscribe hapo upande wa kulia chini. Kwa kufanya hivyo mtu wangu utakuwa umejiunga na familia hii hapa kubwa ya Movie Recaps. Lakini pia utapata taarifa ya kila movie inapokuwa nimeweka YouTube kama hii hapa. Dadeki hapa ni picha kali kabisa, utajutia muda wako kuitazama. Baba, twende tukaanze. Sasa mdada Shen alifanikiwa kufika town, mtu wa kwanza kukutana naye kwani ni Yitian. Huyu ni star mkubwa lakini pia ni influencer mkubwa sana kule mtandaoni. Lakini pia amekuwa akitafuta mdada ambaye ni Blenio kufanya naye challenge, akawa amekutana hapa na mdada Shen. Alichezea vitasa viwili vitatu ili jamaa anyoshe maelezo, kisha Zen akawa amempatia pale kadi ambayo inamuonyesha kwamba anamtafuta Gao. Yitian anamfahamu vizuri sana Gao, alipiga simu kuweza kujua kwa wakati huo hapa Gao atakuwa anapatikana wapi. Kisha akamweka kwenye gari mdada, kisha kuongozana kwenda mpaka Gao anakopatikana kwa huu hapa wakati. E bwana, Gao akiwa busy akiendelea na sherehe pale kwa anko wake, anashangaa kumuona mdada kaja town. Si akajificha kwa bahati mbaya, achafya sikambana, mchizi akaamua kuiachia kama ilivyo. Mdada akaisikia na hisia ile mbaya, asikwambie mtu ile, anageuka anakutana na mdoli, hakujua kwamba huyu ni binadamu. Alibaki tu akicheka na kutabasamu. Kumbe yule alikuwa ni mchizi Gao, na mdada asielewe kwamba yule alikuwa ni mtu anayemtafuta. Baada ya kufika kwenye gari, mdada akabidi kuuliza kwamba inakuwaje wale midoli wanaweza kutembea kama binadamu na wanaweza wakatoa ishara kama mwanadamu anavyotoa. Itiena akamwambia kwamba ndio, wale ni binadamu, wamevaa maski tu. Mdada akasema kwamba unasema kwamba wale ni binadamu? Alipokuwa pale alisikia chafya, na aina hiyo ya chafya aliyokuisikia kwa Gao, kwa akajua kabisa kwamba yule atakuwa ni Gao. Ikabidi kurudi fasta pale kwa mko wao. Sasa kumbe Gao baada ya kujua kwamba anatafutwa na kizazi chake kimemia town, wakaamua kutoroka. Yitian pamoja na Shen walipofika pale hawakukuta chochote kile, wakaamua kutoka nje kidogo ya mji. Mdada alikuta tayari kavunjika moyo tena kwa wakati mwingine, na ndipo Yitian akamwambia kwamba inabidi waongozane wote nyumbani kwake kwa sababu ana sehemu ya kuishi ambapo mdada atakapokaa. Sio muda mrefu mvua ikaanza kunyesha, lakini Gao akiwa kwenye gari wakirejea nyumbani alijisi hatia sana kwa yule mdada. Alipiga simu kwa Ken pamoja na Shiana ili ikiwezekana apate maelekezo ya GPS pale ambapo anaweza kumpata Yitian. Kweli mchizi moja kwa moja akawa amempata pale Yitian akiwa pamoja na mdada Shen. Alielewa ni magumu gani atakayomsababishia huyu mdada kwa kuja town, kwa sababu yeye ndio sababu. Lakini pia hata watu wabaya watakapoelewa halisia wake itakuwa ni hatari sana kwake, lakini pia hata kwa wanakijiji kule. Basi mdada kwa hasira akamshika mchizi, lakini jamaa akamwambia kwamba huku kwetu sisi mwanamke hatakiwi kumpiga mwanaume, ni tofauti na sheria zao. Kisha akamchukua mdada na kuelekea nyumbani kwake. Dadeki ile kukanyaga tu nyumbani mauashi kama yote, jamaa akajikuta tayari ipo katika mazingira kama kijijini. Yaani anajikuta anakosa sauti kwa binti, binti ndio anajikuta yeye ndio mwenye sauti hapa, hata kama ni nyumbani kwake mchizi. Basi Jeni aliomba apatiwe jiwe lake, lakini mchizi alimsubaisha kwa kumpatia keki na vitu vitamu vitamu. Basi mdada akajikuta anasahau kabisa kila kitu alichokipata kwa mchizi, yani mule ndani ikawa ni vurugu vurugu. Wale samaki wa shosa ngapi wajaanza kutegwa, lakini pia TV ikabadilika kuwa kama ni uwanja wa majaribio ya silaha. Basi Gao ikabidi kupiga simu kwa Shiana ili aje kidogo ampatie sapoti, maana jamaa ameelekeza, lakini pia amepiga kelele sana mpaka amechoka. Webu cheki ile vurugu hapo ndani, si panakuaje, hatari sana. Basi baada ya masaa kadhaa Shiana akawa amefika pale nyumbani, alikuta nyumba imevurugwa ile mbaya. Alafu upande wa pili mdada anakula kila kitu anachokiona, hata vile ambavyo haviliki mpaka kipikwe. Kwa maswali mengi alikuwa akimuuliza Shen bila majibu, wewe umetokea wapi, ni nani? Kilichofuata ni hiki hapa. Ameninginizwa ile mbaya usawani, mchizi anasikia tu kelele ya mtu akilia akihitaji msaada. Shen huyo baada ya kumaliza kumtengeneza mtu akasipa zake, mchizi anakuja kukuta mdada akafungwa mdomo, mikono nayo imefungwa kama kandege hivyo, mdada wala hata ajali wai. Eti yote ni kwa sababu Shiana anachonga sana. Akamuuliza Gao kwamba huyu ni nani, ametoka wapi, nieleze. Jamaa alichokiona ni kumvuta Shiana mpaka chumbani kwake na kumueleza kwamba nataka nikwambie siri na usimwambie mtu yoyote. Huyu mdada ametoka kijijini kule ambako mimi nilipotea kwa zile siku zote, lakini pia hii hapa ni silaha yake na amekuja huku kutafuta lile jiwe, maana nilitoa kule kijijini kwao. Shiana ilikuwa ni ngumu sana kuamini, lakini ndio kweli, mdada amekuja hapa town kwa mara ya kwanza na hajui chochote kile. Sasa Yitian alijua kabisa mdada ni dili, akaenda mpaka nyumbani kwake Gao anapoishi. Baada ya kugonga gonga sana, akamwelekeza binti aende akafungue pale mlango, maana ndio njia pekee wanapoweza kuonana. Mdada akaona kwamba isiwe kesi, akatumia mawashi. Kile kishindo cha mlango Gao alikisikia akatoka fasta, huku mdada akijiita yeye kwamba ndo the best warrior. Yaani ametumia washi moja tu kuvunja mlango, kisha mchizi akamtoa nje Yitian kwa kudai kwamba mchizi ana maslahi yake binafsi ya kumtumia huyu mdada kwa sababu hajui chochote, atamtumia kwa maslahi yake ili kujipatia kipato kule mtandaoni. Gao alimuonya vikali sana Yitian kwa kumchimba mabiti ili akae mbali na binti, kisha Siku iliyofuata mchizi akamchukua binti na kwenda naye town. Lengo kubwa ni kumnunulia nguo mdada, lakini bahati mbaya wakawa wamepotezana. Binti akapanda kwenye mnara mrefu ili kumwangalia mchizi. Jamaa alifika fasta na kumchukua, kisha taarifa zikasambaa mtandaoni kwamba eti binti alitaka kujiua kwa ajili ya mchizi Gao. Walikaa kujiuliza kwamba kama endapo taarifa hizi zikifika kwa watu wabaya nini kitakachotokea. Kuna jamaa anaitwa Dong, huyu jamaa ni bonge la nyamela na wote wanamuogopa. Sasa kuna siku moja Gao akiwa kwenye pitapita na shangaa watu wanafuatia live ya Yitian pamoja na Jin. Jamaa alikasirika sana, akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake Yitian, kisha akamchukua mdada kwa sababu ni hatari sana kwake kama watu wakianza kumfuatilia. Watagundua anatokea wapi na wataanza kukifuatilia kile kijiji, na watu wenye tamaa wataenda kukishambulia kile kijiji kwa kuhitaji mali. Sasa Shiana naye kumbe moyoni mwake ana siri binafsi. Siku zote amekuwa akimpenda Gao na anashindwa kumwambia. Anahisi kwamba kuna mahusiano ya siri yanayoendelea kati ya Gao pamoja na Jin. Alichokifanya, alimpatia jiwe feki huyu mdada na kumwambia kwamba chukua hili hapa jiwe lako kisha urejee zako kijijini kwenu, kwa sababu hapo unapoteza muda tu. Gao wala hata kupendi, anakutumia tu kwa masilahi yake binafsi. Ken alishangaa nini Shiana anachokiongea, lakini mdada aliumia sana kwa kile kilichosemwa kwamba mchizi hayuko tayari kuwa na yeye. Aliingia chumbani na kujifungia, asihitaji mtu yote kuingia, lakini mchizi alipita dirishani. Alimuuliza nini shida kama mama, la ghafla umeme ukawa umekata. Jamaa alianza kupiga kelele kwa sababu anapata kumbukumbu mbaya sana ya kifo cha mama yake. Jamaa anaogopa kiza sana, hasa pale umeme unapokuwepo na umeme unapokatika ghafla. Alijikuta ni mwenye mawazo sana mchizi, akikumbuka kifo cha mama yake. Upande wa pili, Jane pia alikuwa na mawazo sana, chakula kiliki, akikumbuka kwamba amemkosea mchizi, akijisi ndio mwenye makosa. Yitian alijaribu sana kumweka mdada sawa kwa kumwambia kwamba wewe hauna makosa, hiyo ni hali tu ambayo huwa yupo nayo. Sasa Jane baada ya kufikiria sana akamuuliza mchizi kwamba Shena aliniambia kwamba wewe ni tajiri mkubwa sana, kwa hiyo amsaidie wafanye kitu chochote kile ili tu mlimradi furaha ya mchizi irejee. Lengo la Yitian kumtumia mdada likatimia. Sasa siku moja akiwa live, mara ghafla huwa likashuka, afu mdada akadaka kwa mkono mmoja. Tunakwambia ile video ilipata watazamaji mamilioni kwa kipindi kifupi tu. Mdada akajikuta amekuwa maarufu sana. Sasa pesa zilikuwa za kutosha, lakini hajui namna ya kutumia. Akapatiwa kadi ya benki, lakini yeye wala hana shida na hizo pesa, anachohitaji tu mume wake azione zile video ili angalau atabasamu. Upande wa pili kwa Gao naye hana furaha kabisa tangu Jane alipoondoka na kwenda kuishi kwa Yitian, anakosa furaha kabisa, chakula kiliki, hata wakati mwingine wanapokuwa na discuss anashindwa kuconcentrate kabisa. Aliona ile video ambayo kwa sasa iko viral ambayo ya Yitian pamoja na mdada Jane akidaka lile ua. Aliangalia ile video mara mbili mbili na kugundua kwamba mdada alikuwa na furaha. Moja kwa moja akaenda mpaka kwa Yitian anapoishi na akakutana na binti, akamwambia kwamba mimi nimefanya kila kitu kwa ajili ya kuhitaji furaha yako tu. Pengine kama na mimi nitakuwa na pesa basi utanipenda kama wengine wanavyokuwa wanafanya huku mjini. Gao alichokifanya kwanza ni kumvutia pembeni Yitian na kumwambia kwamba namwacha binti katika mikono yako, naomba tafadhali umwangalie sana. Maana halisi ni sehemu pekee yenye usalama, lakini pia ni sehemu ambayo binti anakuwa na furaha. Basi watu watatu wakakaa pale na kuanza kujadili ni kwa namna gani ambavyo wanahitaji lile jiwe lionekane baada ya kulifanyia processing. Basi baada ya kila kitu kufanyika, babake kitu cha hapa mzee ni kitu chenye thamani ile mbaya. Lakini sasa shida inakuja ni kwamba watapata wapi mteja wa kuweza kununua kitu chenye thamani cha namna hii? Lakini pia watu wenye tamaa wataanza kufuatilia jamaa ametoa wapi baada ya kupotea zile siku zote, amekuja kurejea na kitu chenye thamani cha namna hii. Lakini pia hata story ya mdada ambaye kwa sasa ni maarufu ghafla tu ametokea wapi na baada ya kukutana na Gao, hii nayo pia itakuwa ni issue sana ikitambaa mtandaoni. Sasa Gao anachokifanya kwanza ni kuficha uhalisia wa mdada Jane ili kwamba kumlinda yeye na watu pia kule kijijini, ili wasije wakapata madhara ya aina yoyote yale yaliyotokana na yeye. Basi alichokifanya ni kwenda kuongea na mkoo wake anayemwamini sana, akamwelezea uhalisia wote. Upande wa pili, furaha kwa mdada inazidi kuongezeka siku baada ya siku, na ndipo mchizi Yitian akaamua kutangaza live eti kwamba siku ya leo mida saa 2 atampropose mdada na anajua kabisa hataweza kumkatalia. Kwa hiyo kila mmoja tayari kwa ajili ya hiyo live. Sasa wakati Yitian akiwa live, Gao pia aliona na alisikia kitu anachokizungumza, akaazimia kwamba inabidi amharibie. Haiwezekani aje ampropose mdada ambaye tayari yeye ameshamuoa kule kijijini. Sasa game ikawa kama hivi, aliyebaki kwenye gari akawa ni mdada Jane, alafu aliyekuja kuonana na Yitian akawa ni mchizi Gao. Ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa mchizi maarufu star mkubwa Yitian. Basi Gao alifanikiwa pale kumchukua Jane kisha akaenda naye nyumbani. Nje akakutana pale na Shiana na kumwambia kwamba kwa nini mara zote umekuwa ukiumizwa sana na huyu binti, nadhani kule alikokuwa ana furaha zaidi ya kuwa hapa. Gao akasema kwamba sidhani kama hilo ni sahihi, cha kufanya mwangalie tu. Shiana alijaribu kuongea sana kwa hasira, lakini hiyo wala haikusaidia chochote. Sasa alichokifanya akamchukua binti kisha akaamua kutoka naye nje ya mji kabisa. Jane alikuwa akiuliza njia nzima, tunaelekea wapi Shiana?
Basi alifika eneo fulani hivi, Shiana upendo unamzunguka moyoni mwake. Eti anahitaji apigane na bibia Sheni. Je, alimachi? Aliishia kupata makonde tu. Kisha akaanza kulia kwa ajili ya moyo wake kwamba anampenda mwanaume ambaye yeye siku zote hajawahi kumhesabia. Sasa bwana Uncle Wayne baada ya kupata taarifa ya lile jiwe, aliamua kuja tauni kumtembelea ndugu yake. Basi Gao wala hakuwa na iana, akamkaribisha anko wake mpaka nyumbani kwake kabisa na kumwambia kwamba jisikie kama uko nyumbani anko. Kidogo akasikia watu wanabisha hodi na ndipo akaenda kukutana pale na Shiana pamoja na Jane wamesharudi nyumbani. Sasa muda kidogo ulipita, akawa ameingia kwenye kile chumba cha siri ambako amehifadhi ile platinum. Jane alikuwa akimfuatilia mchizi na akagundua kwamba jamaa amefunga kwa ndani, akavunja mlango kisha akaingia na kumkuta mchizi. Sasa mdada Jane wala hatakujua kwamba ile platinum ndio lile jiwe.
Bi Abduli, kweli wewe ni bingwa, maana umenisaidia sana. Biashara zangu sasa hivi zinaenda vizuri. Wewe sio kama wengine ambao wanahitaji mahela tu bila mafanikio yoyote, ila kwako hukuhitaji hela yoyote na zaidi ya kununua vifaa tu, na vifaa vyenyewe nimenunua mwenyewe na nimefanikiwa vizuri tu, na nimeona watu wengi sana hapo nje wakija kwako kufuata msaada, na nimeamua kununua chakula tu ili mradi waendelee kusubiri tiba zako.
Je, dada, Bibi Abduli amekusaidia nini?
Bibi Abduli amenisaidia sana. Niliachika kwa mume wangu kwa tatizo la kutokushika mimba. Nilihangaika sana kutafuta msaada ila sikufanikiwa. Nilitumia pesa nyingi sana ila sikufanikiwa. Nilivyofika kwa Bibi Abduli alihitaji vifaa tu, na tena alinisaidia mume wangu akarudi, na sasa nina mimba ya miezi 5. Na leo nimeamua kuja kumzawadia zawadi ya mbuzi.
Asanteni sana wajukuu zangu kwa zawadi mlizonipatia. Mwenyezi Mungu amenijalia, amenipa uwezo wa kuwasaidia watu. Na yoyote mwenye matatizo asiogope kunitafuta. Sichagui tajiri wala maskini, yote namsaidia. Hata ukiwa mbali nitakusaidia kwa njia ya simu.
Je, Bibi Abduli, wanaohitaji huduma zako wanakupataje?
Watanipata kwa njia ya simu.
Sasa mdada Sheni wala hatakujua kwamba ile platinum ndio lile jiwe lake, kwa sababu tayari ilikuta imeshasuguliwa kwa vifaa maalum. Gao alipata wasiwasi mkubwa sana, lakini binti wala hata kuonesha kuelewa chochote kile kinachoendelea. Alichomwambia tu ni kwamba watu wanakusubiria nje kwenda kupata chakula. Basi watu wote wakakusanyika mezani, walikula chakula pale kwa furaha zaidi, huku pia wakimkaribisha Uncle Wayne kwenye ile pale familia. Walikunywa sana na kulewa, ndipo Uncle Wayne akapata nafasi ya kupita chumba kimoja baada ya kingine. Sasa kwa bahati Gao akamkuta Uncle anataka kuingia kwenye kile chumba cha siri. Basi Uncle akajikuta eti kwamba kalewa sana mpaka anakosea mlango wa kwenda toileti. Haya, siku zikazidi kwenda. Sasa jamaa alichokiona kwanza ni kuokoa maisha huyu hapa binti na watu wa kijijini, akamwambia kwamba chukua ili hapa jiwe lako urudi zako kijijini. Sheni akamrejeshea na kumwambia kwamba sitoweza kurudi kijijini pasipo wewe, kwa sababu kule mimi inajulikana wewe ni mume wangu. Kwa hiyo mdada Sheni hata kama akirudi kule kijijini kwao ataishi bila mume, kwa sababu tayari inajulikana yeye ameshafunga ndoa. Hii ni mistake ambayo Gao alifanya kimasia, lakini sasa imekuja kuwa serious. Mdada Sheni ametoka kumpenda sana Gao, lakini pia hata Gao kwa sasa hisia zake zote zipo juu ya bibia Jane. Sasa upande wa pili, Uncle Wayne alichokiona kwanza ni kuja kuwa karibu sana na huyu binti, kwa sababu ndiye anayejua kwamba chanzo kimetokea wapi cha lile jiwe. Basi wakawa wanaishi vizuri sana pale nyumbani. Wakiwa pale, alisikia hodi, jamaa akatoka nje na kukuta kwamba kumbe ndio yule mdada ambaye naye anashia kwenye hiyo hapa kampuni, amekuja kuulizia juu ya habari ya yule mdada wa maajabu ambaye anatambaa mtandaoni kwa sasa. Gao alichokifanya ni kuipigia timu yake fasta waweze kukutana. Upande wa pili, Uncle Wayne alimwambia mdada kwamba eti kuwa na hisia ni kujihisi kama unapigwa shoti moyoni. Alichokifanya akagusa kile kifaa ambacho anajua siku zote anaambiwa kwamba kina shoti. Uncle anakuja kumuuliza nini kinaendelea. Alipomshika tu akajikuta naye pia akapigwa shoti. Salama yao ikawa ni mdada Shiana. Basi akawa amewapigia watu wote kuwapatia taarifa nini kilichokuwa kinaendelea. Ken alifika, alimaarufu kama technician, lakini pia hata Itiani Mwamba alifika pale. Gao alikuwa ni mtu wa mwisho kurejea nyumbani. Ile anafika nyumbani na kuta meza imechafuka, watu wamelewa ile mbaya. Kila anayemuuliza anamjibu kwa jibu analolijua yeye. Hata mdada Shen naye leo alikuwa kapigwa pombe. Jamaa alikasirika sana kwa majibu anayopewa, anaambiwa kwamba eti nimepigwa shoti. Kwa hiyo kama umepigwa shoti ndio usherekee. Basi jamaa akaenda zake chumbani na pia binti naye akamfuata kule kule. Ni msumbufu sana lakini ni muelewa na pia moyo wake umezama hapo. Je, nini hatima kile kijiji kilichopo msituni? Lakini pia nini hatima ya mdada Jane kule tauni? Lakini pia nini hatima ya hili hapa jiwe ambalo linaumiza watu kichwa? Ni mengi sana yataenda kutokea, na haya hapa ni baadhi tu, nakusii usiache kufuatilia sehemu inayofuata. Hii hapa ni series fupi kabisa yenye vipande vinne tu. Cha msingi fanya kusubscribe hii hapa channel, lakini pia utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa ya kila movie ninapokuwa nimeweka, hasa kwenye hii hapa series. Mimi ni Storyteller Eli, tukutane tena katika ngoma nyingine. Bye.